Babu Owino ameapa kuelekea mahakamani kupinga uamuzi wa mahakama ambao uliitambua familia ya mwendazake mwanasiasa Gerishon Kirima kama wamiliki halali wa kipande cha ekari 1,000 cha shamba eneo la Njiru. Babu Owino amesema sharti atetee maelfu ya wakazi kupata haki dhidi ya ubomozi ambao huenda utatekelezwa baada ya tarehe 31 Disemba. Beatrice Kageha anatufungulia taarifa zetu.
Huenda maskwota wanaoishi katika shamba la Gerishon Kirima la ekari 1000 eneo la Njiru wakapata afueni kutokana na usemi wa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye ameahidi kupinga uamuzi wa mahakama wa kutaka wenyeji hawa kuondoka katika shamba hilo.
Mimi nataka tuanze na appeal. Iwe kotini, tukimaliza Court of Appeal, na hii Court of Appeal, hii kesi hii ya kwanza imechukua kama from 2014, miaka 9. Kama Court of Appeal pia inaweza chukua miaka 9. Alafu tuende Supreme Court pia ichukue miaka 9. Tuwe na miaka 18 kwanza ya negotiation. Mimi nawaambia ukisha appeal unapata kitu inaitwa stay order.
Mbunge Babu Owino ambaye amehutubia wanahabari pamoja na watu wanaoishi katika shamba hilo amesimama kidete kukashifu uamuzi huo, huku akiongeza kuwa ana nia ya mazungumzo na familia ya Gerishon Kirima ambaye alikuwa mbunge wa Starehe ili kutafuta mwafaka kufuatia swala tata linalohusiana na umiliki wa shamba hilo.
Kirima alikuwa MP wa Starehe. Si ni ukweli? Hiyo ni ukweli, si ukweli? Kirima alichukua over 1000 acres ya land. Hiyo ni shamba ilinunuliwa ama ilikuwa grabbed? Tuanze tu hapo. Tukiweka appeal, familia ya Kirima wakikubali negotiation yenye tunaanza nayo, appeal inaendelea, negotiation ikiendelea. Kwa sababu wananchi wetu pia wanataka hiyo negotiation, tutatumia hiyo route, si ndio chairman? Saa zile tuna negotiate, tutachukua leadership kutoka kwenyu nyinyi, ndio mtachagua kama ni za courts na viongozi wengine. Tutaweka baba yetu kwanza, Mheshimiwa Kados mbele, kwa sababu yeye ndio mzee. Mambo kama haya wazee ndio wanakaa mbele. Nikikuja hapa niliongea na yeye, anaenda kukutana na viongozi wengine on Sunday. Kwa hivyo ako na sisi kwa hili jambo. Yeye pia atatukalia mbele kulead hizi negotiations.
Mbali na mazungumzo, Babu Owino amesema kuwa atalazimika kukata rufaa iwapo mwafaka wa pande zote mbili hautaafikiwa.
Tutaenda kotini kwa Constitutional Court. Maanake binadamu lazima atritiwe na heshima. Binadamu ako na haki ya kukua na nyumba, lazima kuwe na protection of human rights. So lazima tuende Constitutional Court, hiyo ni tofauti. Tupate orders zinaitwa conservatory orders ku prevent mambo ya demolition.
Ingawa Babu Owino ameshikilia kuwa ni sharti apiganie haki za wananchi waliomchagua ambao wanasemekana kuishi katika kipande hiki cha ardhi kwa zaidi ya miaka 10, hatima ya wakazi hawa ii mikononi mwa mahakama. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Wakazi wa eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga wamevamia